Mimi nilikutusi by the way. Nakumbuka hiyo video mzuri nilisema juu ulikuwa umesaidia ule msichana ambaye ule alikuwa ameonyeshwa uchi wake. Ulimsaidia. So mimi nikaingia nikasema, nikaanza kutusi nikasema, "Hey, wewe Mosiria. Una sasa umeshakuwa waziri mkuu wa vibwenye." Mimi niliongea hivyo. Mimi nakumbuka hiyo video nilisema umeshageuka, umeshakuwa waziri mkuu wa vibwenye.
Kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo niko na huyu jamaa ambaye yeye hujituma, anasema anajilisha na content, lakini siku hizi ni kama ground haiko mzuri kwa sababu hii content kuna vile imwendee vizuri na ako na ombi. Ako na ombi anataka kumake. Na kwanza juzi nilikuona ulikuwa unasema unaogopa kushikwa na umejieleza kwa serikali. Ilikuwa vipi?
Hiyo mambo ya nilikuwa nimekejeli William Samoei Ruto ambaye ni president wa Kenya. So that's why sasa hii ndio njia moja pekee ya kuomba msamaha kupitia kwako hata wewe mwenyewe. Kuna video ambayo nishawahi kuingililia. Lakini nikakaa chini nikapiga hesabu, wacha nikuje naomba msamaha kwa sababu yale ambayo niliongea haikuwa inafaa, ni mambo mbaya.
Lakini ukaona Yeah, so huyu ndugu kuna time aliingilia president vibaya na mimi akaniingililia na amepata courage. Amesema wacha kuja ajiongee aniombe msamaha na pia through my platform na platform yake pia aombe president msamaha kwa sababu ilikuwa ni kitu aliongea na sikupenda na ni hivi vitu, yani mtu una create tu content but finally unakuja una regret kwa sababu inakukosti. So ilikuwa vipi?
Mimi nikaa tu chini nikatoa hiyo video by the way. Mimi wakati nilikuwa natoa hiyo video sikujua itaenda viral. So after hapo nikapata ni kitu ime 2 hours imeenda 1.2 million. Watu wenye wamesave, watu wakaanza kuipost post. So mimi nikastuka ni imeenda viral, nikaanza kuambia na watu hapa Joe wewe umekufa, wewe umeangamia. Alafu najua hiyo video nilitoa wakati walikuwa wanasema kuna abduction, watu walikuwa wanasema kuna abduction. So hiyo video ikitoka hivyo ikastua, watu wakasema hata mimi napotea. Napotea. By the way mimi ndio ilibidi niende nyumbani, nijifiche mpaka kwa mahindi. Sikuwa na nikisikia hata umbwa peke yake ikipita nilikuwa natoroka. Naona ama ndio hao wanapita nyuma ya nyumba. So nikaenda nyumbani ikabidi nipige magoti nikasema penye imefika mimi naweza ombea msamaha nyumbani. Lakini haina haja nidanganye mtu ama niekelee serikali eti DCI walinishika ama wakanifanyia kitu mbaya.
Au kushikwa au kuandamwa na
ila ile uoga plus kulingana vile nilikuwa nimetoa hata mimi mwenyewe nikiangalia baadaye na regret ni nini nilikuwa naongea. Yes.
So na mimi pia uliwahi nigonga gonga kwa mneti.
Mimi nilikutusi by the way. Nakumbuka hiyo video mzuri nilisema juu ulikuwa umesaidia ule msichana ambaye ule alikuwa ameonyeshwa uchi wake. Ulimsaidia. So mimi nikaingia nikasema, nikaanza kutusi nikasema, "Hey, wewe Mosiria. Una sasa umeshakuwa waziri mkuu wa vibwenye." Mimi niliongea hivyo. Mimi nakumbuka hiyo video nilisema umeshageuka, umeshakuwa waziri mkuu wa vibwenye, unasaidia wanawake ambao hujui. Ama unataka huyo mwanamke. Niliongea hiyo video by the way.
Anyway, All in all, umejirudia umesema kwamba kutukanana kwa mtandao si kitu kizuri.
Niliongea. Yes. Ndio.
Unaweza advise nini vijana huko nje? Kwa sababu kuna mtu anaingia kwa internet kazi yake ni matusi tu.
Okay guys. Vile ambavyo mnajua niko hapa yule ambaye alikuwa waziri mkuu wa mazingira, sasa hivi ni katibu mkuu wa So Haya, hivyo ndio kuko.
Wa ushirikisho. Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
So tufanye hivi, before uongee kitu kwa mtandao, fikiria kwanza. Tusitumie mtandao wetu vibaya kutusi watu. Mimi ndio nifika hapa nikuje niombe msamaha, niko na sababu zangu. Sababu nilikaa chini nikaona yenyewe sio vizuri, ingelikuwa mimi ni yeye, ningefeel aje? Tuongee kitu, mtu akisaidia mtu ndio hata yako na familia. Ni mtu pia mwenye atafuta. Si eti atasaidia kila mtu, anaangalia kweli huyu anafaa kusaidiwa. Siku yako ikifika imekufikia. So mimi naweza sema hivi, vijana simame imara. Mtu yote mwenye anatumia mtandao tutumie kwa ile njia ambayo inafaa. Tuache kuharibia wenzetu majina kwa sababu Mosiria, by the way, you are a good person because unasaidia. Na usaidizi wako si hata unajificha. Na naona na by the way ukifuatilia mtu mwenye umesaidia ni ukweli, si hata ni vipindi. Wewe unasaidia mtu kwa ukweli. Unaona?
Hata kuna jamaa ambaye nenda utaona hapa nikimdocument na wewe nataka ukuwe witness ambaye alikuja hapa akijilia akasema mimi niweke kwa mtandao watu wanione tu.
Yes. Yes.
Ule alikuwa na discharge kwa sehemu yake ya siri.
Yes. Oh.
Sasa hivi kuna Dr. Gilbert amemtibu jamaa, ametibiwa leo, amekuja kuambia Wakenya kwamba ametibiwa, ajieleze.
Ndio.
So what I'm saying is this, young people tutumie mtandao vizuri.
Yes. Good.
Na huyo jamaa vile mnamuona hivi amesema anaenda kupigana boxing.
Ndio.
Hii ni chuma ama ni nini?
Hiyo ni power hiyo.
Jamaa amekauka.
Mnaenda kupigana boxing pale mtaa.
So tarehe 21.
21.
Vile ambavyo umesema utasimama na sisi. Tarehe 21 tuko Jacaranda. Napigana na Mcoast, yani ni vita za Nairobi versus Mombasa. So please.
Hiyo yenu ni real boxing ama yenu ni ngumi hivi?
Ni boxing. Hiyo ni boxing. Boxing ni vita za sheria.
Mnavaa nini?
Mnavaa zile boni ni kama za Mike Tyson. So pale niko ring, tunapigana. Fight ya kwanza iliisha. So kupitia hapo nikaona mtu amejitokeza akasema mimi na mimi nataka ni support. Niko na fighter wangu naekelea pesa fulani. So na tunakuomba kama wewe. Kulingana na vile wewe unasimamanga na wengi tukiona. Pia usikose pale.
Lazima nitasimama na wewe.
Asante sana.
Nitakusupport.
Asante.
Hiyo time ndio kule vizuri ushibe iko 21.
21 itakuwa Saturday. Vita itakuwa itaanza saa 9 sharp. Ndio ngumi itaanza.
Kwanza hata sasa nitakupatia unga.
Yes.
Utakuwa unakula ugali.
Ugali mimi ni Mluya, napenda ugali.
Nitakupatia unga kilo 10.
Na omena. Yes.
Utakuwa unakula ugali kila siku unapata nguvu na pia hii mwili hata hitaji nguvu.
Thank you.
Sasa na pia huyu jamaa vile ako hivi anatafuta ule mtu anatafuta bodyguard.
Yes.
Personal bodyguard.
Thank you.
Anaweza mchunga vizuri ama ule Na anakuchunga na anakudrive.
Then anadrive bado. Yes.
So kwa wale mnamtizama ni jamaa amekula vizuri, tafadhali mpatie hiyo kazi. Namba yake ya simu ni 07 41 61 62 76.
41 61 62 76.
So reach out na hiyo namba. It can be your personal bodyguard. Na pia kama wewe unatafuta kusupport boxer, ndio huyo naana mtu wa kumsupport ili apate kutrain naenda apigane. Ni jamaa ako na skill lakini amekosa mtu wa kumshika mkono. So namba ya simu ndio na bado ndio ya M-Pesa. Wale mnaweza mtumia pia kichele.
Yes.
Ndio namba ya M-Pesa bado.
0741 61 62 76.
Na najua kuna kina dada watamuona hapo. Bado umeoa?
Nimeoa mimi, niseme tu kweli, haina haja nifiche.
Ameoa?
Ndio, na niko na mtoto.
Na kuna mtoto.
Ndio. Thank you, nashukuru sana.
Sasa.
Na Mungu akulinde.
Sawa, all the best.
Endelea kuwa na hiyo roho.
Sawa. Na vile nilisema kwamba huyu ndugu lazima ashinde. Lazima ashinde.
Yes.
Na anasema anakulanga, unajua wewe ni Mluya?
Mimi ni Mluya. So mimi kitu kama 2 kg ndo nachapanga kwa maji.
Kwa siku 2 kg.
Nakulanga 2 kg.
So nilikuwa nakutafutia 2 kg kila siku.
2 kg Mpaka game iishe.
mpaka hiyo game iishe.
Tarehe 21 ndio game.
Leo tumeanza.
Yes.
So kuanzia leo ni date?
Leo ni tarehe 2.
Tarehe 2 ishafika?
Leo tarehe 2.
Sawa. Hii ni 10 kgs. Sasa
Nenda kutafuta misumari. Yaani omena ndo misumari.
Wewe utafute sasa misumari.
Kenya mnaona hapa muoni. Sasa hii nayo imetoka kwa Geoffrey Mosiria.
Sababu nimesema sitaki kuona maboxers wakiteseka.
katibu mkuu wa ushirikisho. Sasa mimi by the way, fight iko tarehe 21 na kiongozi Niko na imani.
Na utashinda.
Yaani na mimi ni promise nikishinda nitakuja hapa tena wajue kweli nimeshinda.
Yeah.
Sababu Kabisa.
Na ubebe hiyo pesa. Sasa mimi misumari huwezi kosa.
Yes.
Misumari ni omena. Na mimi nimempatia nini?
Omena.
Unga. Na nitakuwa nampea 2 kg amesema kila siku.
Ndio hizi, ndio hizi.
Tushaanza.
Tumeanza.
Sasa hizi ni 10 kg, hiyo ni 5 days.
Sasa ni misumari.
Misumari sasa hiyo utapanga maneno ya misumari.
Sawa.
So ukikula misumari utakuwa sawa.
Mimi nakula hiyo ndio chakula yangu sasa. Mimi sipendi nyama. Nasikulanga Misumari tu.
Misumari tu. Sawa.
Asante.
Utrain na sitaki kusikia tuweka mawe. Yako nataka ikuwe ni Wewe unaweka nini?
Mimi siwekangi mawe. Mimi ni ngumi. Mimi naweka, mimi sasa ni nini naweza weka kwa nini? Sababu mimi naamini power hiyo.
Wewe ni kuweka unga.
Mimi ni ngumi. Sasa ni ngumi tu. Hapa. Hii mambo sijui weka maa. Understand? Sio? So unarusha hiyo sio?
Eh.
Sasa si ngoje siku Tujue ni aje.
So wewe umeiva. Sawa. Hiyo game lazima nitakuja.
Sawa, shukrani.
Sawa.
Karibu.